Yeah, bana, hiki ni kishindo cha MS The Album, album mpya ya tano ya Harmonize ambayo ameamua kuitoa, na nikusanue tu kwamba maana ya MS The Album maana yake ni Mama Samia The Album. Ile MS maana yake ni Mama Samia. So amempa kuweza kumpa mashavu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na albamu hiyo bwana, design kama inakuja kwa kishindo kwa sababu wanasema ndani ya 2024 inaweza ikawa ndio album bora kuwahi kutokea kwa Harmonize na wasanii wengi wa Bongo. Na hili amelishukuru na kutoa pongezi zake kwa Mama Samia kwa vile ambavyo amekuwa akifanya vizuri na akiupiga mwingi na amekuwa akitetea haki za Watanzania na kufanya vizuri pia katika sekta mbalimbali za serikali na vitu kama hizo. Kwa hivyo akaona atoe hii album kwa niaba kama ana dedicate love na kuunga mkono juhudi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kumpa jina hili album katika album hii kulipa jina la Mama Samia Suluhu Hassan. So moja kati ya kitu kikubwa sana, moja kati ya idea kubwa, mawazo makubwa ambayo yanafanywa na watu wakubwa, lakini pia wasanii wakubwa ambao wana uwezo mzuri wa kufikiria na kuwa na creativity nzuri sana kichwani mwao. So ameamua kumdedicate, amekudedicatea jina la album hii kwenda kwa jina la Mama Samia, ndio maana inaitwa MS The Album, na ni albamu ya tano katika historia ya muziki wa Harmonize, na ni moja kati ya wasanii kutokea Tanzania wenye album nyingi zaidi tofauti na msanii mwingine yoyote yule. Kama una uhakika kuna msanii wako mwingine yoyote ambaye ana album kumzidi Harmonize, drop your comment hapo, mtaje kwenye comment nimuone, alafu tujue yupi ambaye ana album nyingi zaidi ya Harmonize, yani mwenye album tano na zaidi kama ambavyo Harmonize yako nazo tano. Nataka nione hapo, alafu utaniambia, tutaweza kujua. Hii ni Perfect Bongo TV, the home of good news na story zote ambazo unazipata hapa, matukio na vitu mbalimbali vinavyohusiana na mastaa na hata jamii. Endelea kusubscribe ili uendelee kupata uhondo na habari kemkem.